Kia wewe mwanamume wako ambaye mna mgogoro. Kama ningekuwa ni mimi, yani maana yake kesho asubuhi ningeenda Kariakoo nikamnunulia shati moja kali, alafu nikampa shati kali. Neno la maarifa hilo, chukua shati moja kali, unamnunulia kali, alafu unamwambia baby, kesho Ijumamosi, Jumapili tukimaliza ibada jioni, nataka twende Bahari Beach kidogo. Eh? Bahari Beach mimi na uzee huu, naambia na uzee huo huo. Wazee ndio tena wanatakiwa wakae beach. Unajua mimi nimefikiri sana, hatujawahi kutoka kwenda beach. Unatoka na kibabu cha watu. Mnaenda zenu beach. Ukifika pale mnakaa beach. Unaambia una jambo la kuniambia mume wangu? Utamsikia sijawahi kuona mapenzi ya namna hii. Nani kakupa mapenzi ya Roho Mtakatifu? Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu. Sasa wewe umekomaa tu. Maji ya iliki. Sigina iliki weka kwenye maji. Ukitaka kutuliza ndoa, mwogeshe mume maji ya iliki. Ataoga maji ya iliki atayamaliza yote, na baada ya kumaliza yote unakula makofi vile vile. Namna namna. Unatuliza ndoa kwa maji ya iliki, kakudanganya nani? Kwa neno la maarifa.
Amen.
Tunatuliza kwa neno la maarifa, sio maji ya iliki. Tafuta neno la hekima. Unachukiwa na familia ni kwa neno la hekima una. Ndio maana unachukiwa na familia. Mama mkwe hakupendi, una maarifa. Sikukuu zinapita umtumii chochote, una maarifa. Sikukuu ikifika Christmas, mama mkwe aone muamala. Kwa hiyo hata kesho unaweza kumfanya mama mkwe yule anayekuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono unaochukiwa na mama mkwe, nikupe neno la maarifa. Kesho weka 20,000 kwenye M-Pesa. Ukiweka 20,000 kwenye M-Pesa, mtumie mama mkwe. Alafu mpigie simu. Mama, nilikuwa nakusalimia. Kuna ka message umekaona hapo. Utasikia nimeona. Ambia yako ka message nika kwangu mama, siku nyingi hatujaonana jamani, nilikumisi mama yangu. Jamani mwanangu, mimi si ndio maana nikasema jamani hawapatikani hawa watoto. Kumbe alikuwa hajawahi kuwatafuta. Neno la hekima limeenda. Sasa wewe mama mkwe anatuna na wewe unatuna. Utaondoka kwenye hiyo nyumba ya watu wewe. We tuna tu. Oh, mimi ni mwanamke wa Tanga, mapenzi nayajua. We yajue tu. Wako wenzako waliyajua wameshaondoka. Tafuta neno la hekima. Najua kupika, weka nazi, weka sijui manini, weka na manini, anakula yote. Baada ya kula ngumi. Na anaanza kuuliza nazi umeitoa wapi? Maana sikukuachia hela ya nazi. Hii umeitoa wapi? Kwa hizo nazi ulizozitengeneza ukijua kwamba ni amani, zinakuletea vurugu. Mkosa neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yes. Mabinti, mnataka kuolewa? Sio pirupiru. Tulia. Tulia tu, neno la hekima, tulia. Mbona unaolewa? Tuna watu wengi wanatafuta wame hivi. Mimi mwenyewe nakutana na barua hivi za wengi wanaotafuta wame. Wengine wananipigia simu, mchungaji, vipi hapo kwako? Sasa shida wewe unione hata ofisini na soda, mimi nitakufagiliaje? Ukiwa msichana muone mchungaji mara nyingi na soda. Ili ikitokea oda ya namna hiyo anasema nina binti yangu. Hey. Yaani I say ninatamani huyo binti yangu. Sijui, yani sitamani aolewe kanisa jingine, natamani aendelee kukaa hapa hapa. Jamaa naye akisikia hivyo anachanganyikiwa, anasema huyo binti mpaka mchungaji atake atoke. I say huyo ni wa maana. Anakuja. Sasa wewe umekaa unamwangalia mchungaji chini hadi juu. Hata kusemeaje? Uko paruparu. Hata kusemeaje? Acha uparuparu. Pata neno la maarifa, pata neno la hekima. Bwana kwenye karama hizo, sikia, hizo karama hizo ndio zitakuletea majibu.
Sikia, hiki ni kiroho bado naongea. Kuna mtu mwingine anasema mchungaji ameenda kwenye ndoa sio kiroho. Hicho ni kiroho kwa sababu hapo kuna neno la maarifa. Kama sio kiroho, kwa nini umeomba Mungu uolewe? Eh? Kijana kazengezenge. Kaziengezenge, sikia. Pendeza sasa na wewe kijana. Unajua mwingine ni maneno mengine ni hekima. Sasa wewe ni kijana kwanza hujaoa. Unavaa landa mli. Yaani ili alieleweki limeenda huku. Ili lishati alieleweki ni likubwa kama ya Brother K. Alafu unategemea unamchumbia huyo mtu akubali. Hebu wewe pima, ungekuwa ni msichana anakuja kuchumbia mtu ambaye amevaa shati hilo alieleweki. Ndevu umeachia kama za mchungaji na wakati hujaoa. Mchungaji aishaoa, utafikiri nabii aliyetoka kichakani. Sisi tulishaoa, mke wangu si ulishazoea ndevu hizi. Alianza kupambana na hizi ndevu, baadaye akaizoea. Lakini kipindi namuoa sikuwa na hizi ndevu. Baadaye ukishaingia kwenye mfumo sasa haina shida. Sasa wewe hujaingiza mtu kwenye mfumo, unajiachia. Yaani kijana hujaingiza mtu kwenye mfumo, unajiachia tu unavaa ovyo ovyo. Wewe ukiwa kijana mzee kakiatu kakipata vumbi kidogo una kasopsop. Kwanza mtu aingie kwenye mfumo. Akishaingia kwenye mfumo sasa hawezi kutoka, ameshaingia kwenye mfumo. Pambana binti, acha kupaka mafuta ya mgando. Pambana, tafuta rosheni, kwa sababu huyo mgando huo mtu atakuwa akikuangalia anajiuliza huyu bibi au ni nani? Umejaa roho. Ni kweli unashandarize kanisani, mtu angekuona rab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 a, utasikia tu anaita yule ni muombaji wa kanisa, tumwache. Wanaenda wanaoa kule, yule tutamharibia maombi yake. Yaani wanajifanya kama wakuoi wewe, watakuharibia maombi. Sio wanakuharibia maombi kwa sababu unajipiga mgando. Kwa hiyo tafuta rosheni, ng'ang'aa, uwe smart. Mtu akikuangalia kabisa anasema huyu ni binti, hata nikitoka naye hivi nimetoka na mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yes, kwa hiyo migando muachane nayo. Amen. Yeah, hili neno la maarifa bado niko rohoni. Amen. Niko rohoni, neno la maarifa, lazima uwe smart. Hallelujah. Lazima uwe smart. Kuwa smart ni neno la maarifa. Kuwa smart ni neno la maarifa. Binti yangu nitakuombea, nitakuwekea mikono, nitakuwekea kichwa ukiwa huko waluwalu ueleweki. Nataka nikwambie unatupa kazi kubwa. Neno la maarifa ni hilo. Chukua, nenda kuwa smart. Hallelujah. Yes, kuwa smart. Yes, tabia smart. Ngozi smart. Nguo smart. Na nguo smart sio mpaka ya hela nyingi, ya 700 tu inaweza kuwa smart. Yaani unaweza ukaangalia nguo ya 700 ukaangalia inaendana na mimi. Usivae nguo tu kwa sababu umemwona mwenzako kavaa imempendeza. Unajua kuna watu mnajidanganya hivyo. Jiangalie kwanza wewe shape lako ikoje. Ndio uangalie nguo unayoivaa. Hata kijana, kuna kijana mwingine utakiwi, yani wewe shape yako hutakiwi kuvaa suti. Kwa sababu ukivaa suti humu utafikiri unasikia baridi. Yaani shape yako inakukataa suti. Huna bega la kutungika suti. Kwa hiyo ukivaa watu wanahisi huyu jamaa ana baridi.